Rest of the other two constituencies, they will be there, but this is where the problem lies.
Ni baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Tana River wakionyesha ishara ya amani. Waliamua kuandaa mkutano wa pamoja kujadili namna ya kukomesha mashambulizi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika eneo la Tana River tangu mwezi Agosti mwaka jana. Na kwa sauti moja wakalaani mashambulizi hayo ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 150, wakiwemo wanawake na watoto, huku wengine takriban 30,000 wakifurushwa makwao.
Tunataka vita na tabu hii ya wananchi kwishe, na tunawaomba wananchi wetu kutumia nafasi hii kuwakanya kwamba hatutaki watu kulipiza kisasi. Hiyo maneno ikwishe.
Waomba watu wetu, akiwa Muorma au Pokomo, ya kwamba sisi tumekubaliana tukomeshe uhasama ambao unaoendelea kule kwetu Tana Delta.
Sisi wenyewe hatuwezi kuongoza kwa uhuru tukishinda kama hakuna amani. Hatuwezi kuleta maendeleo kama hakuna amani.
Tunabubujika damu katika roho zetu. Tunasikitikia watu wetu ambao hawajaelewa haya mambo yametoka wapi, na saa hizi wao wamefanywa malizane. Tunawaomba tafadhali msimamishe hiyo kitu, msilipiziane kisasi, na kama mnajua kuna wahalifu kati yenu, tafadhali msisite kusema ili hatua za kisheria zichukuliwe.
Viongozi hawa wamejitenga na mauaji ambayo amekuwa akiendelea eneo la Tana River na kusema badala ya kukisia tu sababu zinazosababisha hali hiyo, inastahili kitengo cha maafisa wa ujasusi kuimarisha juhudi zake ili kung'amua ukweli, kwani mashambulizi hayo yangekomeshwa iwapo habari zingetolewa mapema.
Nafikiri hakuna Mpokomo anaweza akaenda kama yeye ni normal aende akamaliza jirani yake. Hakuna Muorma ambaye normal anaweza akaangamiza yule mwingine.
Wingi ya watu pia ni maendeleo, na kila siku tukizidi kupunguza watu wetu na kuua mifugo ama kuchoma manyumba, hiyo ni kuongeza umaskini. Kwa hivyo tunaomba watu wetu walete amani.
Baadhi ya wale raiders ambao waliangushwa, waliuawa, walipigwa wakaangushwa, alikutwa na kitambulisho ambacho sio mtu yeye, alionyesha dalili yake wazi kwamba sio mtu wa Tana River wala Tana Delta, ni mtu alitoka nje ya Tana Delta. Inamaanisha nini? Sasa sisi tumesema hatutaki tena hayo mambo, tunakataa. Tutaenda huko kwa watu wetu, tutawaambia hii si siasa. Kama ni siasa ilitufanyisha hivi, sisi ndio tunapata hasara.
Na tumekubaliana tutafanya mikutano ya amani nyumbani kila sehemu, ili tuwe na sauti moja, tuache hii taabu.
Yaani hata ukiweza kuua wale watu walioko huku, unafikiri utaweza kuishi huku wewe peke yako? Unafikiri hakutakuwa Waafrika wengine kutoka sehemu hiyo hiyo ambao watakuja pale pale?
Ni mashambulizi ambayo yanazidi kushangaza wengi, hata Rais Kibaki mwenyewe.
Lazima kuna kitu imeharibika ndani ya kichwa yao. I'm telling you. Manake hii kitu inaendelea muda huu wote na huwezi kuendelea, hupati faida yoyote wala hutapata faida yoyote.
Ni matumaini ya viongozi wanaowakilisha jamii za Orma na Pokomo kuwa huu utakuwa ni mwanzo wa safari ya kukomesha mashambulizi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika eneo la Tana Delta tangu Agosti mwaka jana, ambapo zaidi ya watu 150 wamepoteza maisha yao. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.